Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Cold Chop, operation iliyoratibu mapinduzi ya rais wa Ghana Kwame Nkrumah. Na hii ni sehemu ya tatu. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Katika katiba ile mpya iliamuliwa kwamba mamlaka au nguvu za rais zipunguzwe ili kumpa nguvu waziri mkuu. Hiyo ilimaanisha kwamba waziri mkuu ndiye atakayekuwa na nguvu ya utawala, yani executive power, yani mamlaka zaidi kuliko rais. Kwa hiyo mnamo Septemba mwaka 1966 kulifanyika uchaguzi na chama cha Progressive Party PP kikashinda kwa kura nyingi na hivyo kuweza kuunda serikali inayoongozwa na waziri mkuu Bwana Kofi Busia. Hivyo kwa mujibu wa katiba, Kofi Busia ndiye aliyekuwa kiongozi mwenye mamlaka zaidi kuliko rais, ingawa marais walikuwepo. Katika kipindi cha utawala wa Kofi Busia walipita marais wawili ambao ni Ama Olenu pamoja na Edward Akufo, baba wa rais wa sasa wa Ghana Addo Akufo. Katikati ya mwaka 1970 mpaka mwaka 1971, hali ya kiafya ya Kwame Nkrumah ilidhoofika sana kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya kansa. Ndipo Rais Ture akatuma ujumbe kwenda nchini Ghana kwa kuomba Nkrumah arudishwe nchini Ghana kwa ajili ya matibabu. Lakini Kofi Busia alikataa ombi hilo. Kwa kifupi ni kwamba huyu Busia alikuwa na uhasama mkubwa na Kwame Nkrumah, kwani kipindi cha utawala wa Nkrumah, Kofi Busia ndiye alikuwa kiongozi wa chama cha upinzani. Na hata baada ya uhuru Busia alikimbilia Ulaya na kukaa huko hadi siku Nkrumah amepinduliwa. Ndipo akarejea nchini Ghana tena. Baada ya Nkrumah kukataliwa kurejea Ghana, serikali ya Guinea ikaamua kumpeleka nchini Romania kwa ajili ya matibabu. Utawala wa Kofi Busia uliendelea hadi mnamo Januari mwaka 1972 pale kulipofanyika mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Jenerali Ignatius Kutu Acheampong. Huyu alikuwa ni mfuasi wa Nkrumah, na moja kati ya sababu zilizopelekea afanya mapinduzi ni baada ya Busia kukataa ombi la Nkrumah kurejea nchini. Hivyo yeye alijitahidi sana kuhimiza Nkrumah arudi Ghana kwa ajili ya kutibiwa. Licha ya kuwa jitihada hizo ziligonga mwamba kufuatia hali ya Nkrumah kuwa mbaya, miezi mitatu baada ya kuingia madarakani, Bwana Acheampong, yani tarehe 27 April mwaka 1972. Taarifa mbaya zikaenea ulimwenguni kote baada ya kutangazwa kwamba Kwame Nkrumah amefariki huko hospitali mjini Bucharest, Romania. Ilikuwa ni majonzi kwa Waafrika wengi, hususani wale wenye itikadi za kijamaa na Pan-Africanism. Siku ya Jumamosi tarehe 29 April mwaka 1972, mwili wa Nkrumah ukasafirishwa kutoka Bucharest, Romania kuja mjini Conakry, Guinea. Wananchi walijipanga msururu kando kando mwa barabara, kutokea uwanja wa ndege hadi katikati ya mji kupokea mwili wa rais wao, yani co-president. Msafara huo ulitumia muda wa masaa 2.5 hadi kufika eneo la Maison ambapo Rais Sekou Toure alikuwa anasubiri kupokea. Kesho yake Jumapili, mke wa Nkrumah, Fathia Nkrumah, aliwasili nchini Guinea akiwa na wanawe watatu. Pale airport alipokelewa na mke wa Rais Toure na kisha alipelekwa hadi ikulu kusalimiana na Rais Toure. Kisha baadaye alifika Maison Du kuona mwili wa mumewe. Ikiwa ni miaka 6 tangu waonane kwa mara ya mwisho walipoagana pamoja Accra, Ghana, kabla ya Nkrumah kuondoka kuelekea Vietnam kuanza ziara ya kikazi. Watu mashuhuri na viongozi wa mataifa mbalimbali waliendelea kumiminika mjini Conakry kwa ajili ya msiba wa Kwame Nkrumah. Baadaye ilitangazwa kwamba kutakuwa na ugeni mzito sana kutoka nchini Cuba, ambapo mwanamapinduzi wa nchi hiyo Fidel Castro naye atahudhuria kwenye msiba. Siku ya Mei Mosi mwaka 1972 kulifanyika hafla ya kuuaga mwili wa marehemu Nkrumah ambapo historia yake ilisomwa. Viongozi waliohudhuria siku hiyo walikuwepo Fidel Castro, rais wa Liberia William Tolbert, makamu wa rais wa nchi ya Sierra Leone na Congo Brazzaville. Pia alikuwepo Amilcar Cabral, huyu ni mpigania uhuru wa Guinea Bissau na visiwa vya Cape Verde. Huku Tanzania tuliwakilishwa na spika wa bunge. Lakini sambamba na hao alikuwepo pia mwanamuziki kutoka Afrika Kusini Miriam Makeba. Wakati huo serikali ya Ghana ilikuwa ikiomba mwili wa Nkrumah urudishwe nchini Ghana kwa ajili ya kuzikwa. Lakini Rais Sekou Toure naye akagoma. Mzozo ukaendelea baina ya pande zote.
Rais wa Ghana anataka mwili urudi Ghana, lakini Ture anaziba masikio. Ndipo baada ya kuwepo kwa mvutano, Rais Ture akatoa masharti kwamba ili aweze kusafirisha mwili inabidi serikali ya Ghana ikubali yafuatayo. Mosi, kuwarudisha kazini watumishi wote waliofanya kazi kipindi cha utawala wa Nkrumah. Pia mwili uzikwe mbele ya jengo la bunge. Pia mazishi yafanyike kwa heshima. Majadiliano yalichukua miezi kadhaa, hatimaye tarehe 7 Julai mwaka 1972 wakakubaliana kuwa mwili wa Nkrumah urudi Ghana. Serikali ya Ghana ilikubali masharti yote isipokuwa la kuzikwa karibu na bunge. Kwa kuwa Nkrumah yeye mwenyewe alisema akifa azikwe kijijini kwao. Kutokana na makubaliano hayo, hatimaye mwili ukasafirishwa hadi nchini Ghana. Mkewe Mama Fathia, raia wa Misri, akiongozana na maafisa kadhaa wa Guinea waliochukua mwili wa Nkrumah na kwenda nao nchini Ghana. Baada ya mwili kufikishwa nchini Ghana, wakati mwili wa Nkrumah ukiteremshwa, bado kwenye uwanja wa ndege wa Accra ilikuwepo sanamu ya kiongozi wa mapinduzi ya mwaka 1966 Emmanuel Kotoka, ambaye naye aliuawa tarehe 17 April mwaka 1967 katika jaribio la mapinduzi ambalo lilishindwa. Jaribio hilo lilikuwa na mkono wa Nkrumah wakati akijaribu kutaka kurejea madarakani. Jeneza la Nkrumah lilipoteremshwa Accra, Ghana, mama yake Nkrumah anaitwa Nyanibamba, kwa wakati huo akiwa mzee wa miaka 90 na aliyepoteza nuru ya kuona, alipapasa na kuhakikisha mwili wa mwanaye na kusema kuwa sasa ninaweza kufa maana nimeuona mwili wa mwanangu na nimeishi hadi amerejea Ghana. Nkrumah alikuwa mtoto pekee kwa mama yake, ingawa alichangia ndugu wengine kwa baba yake. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar.